Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala Ramadhana ruknan min arkani al-Islam wa farada fihi as-siyam. Alhamdulillahi alladhi hakama fa ahkam wa qada fa abram, alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura, wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awwaban sabura, wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahim fakanat lahu dhiya'an wa nura, wa alqa qamisa Yusufa ala wajhihi Ya'quba fartadda basira, wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi bi'idhnihi was-sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana ustadhana wa muallimana Muhammadur Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kalqamari idha talaha wa bisunnatin kannahari idha jallaha, faman a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yakhshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad, law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar, wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairun lahu, wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Faman shahida minkum ash-shahra falyasum, wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Yuridu Allahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra, walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib, ujibu da'wata ad-da'i idha da'an, فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد تلك حدود الله فلا تقربوها كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Ndugu zangu Waislamu wa Masjidi Nur Mivinjeni, Mwenyezi Mungu ajalie nuru katika mioyo yetu. Nakumbuka darsa kama hii na tajwidi kama hii nilisoma mwaka wa juzi na mwaka jana, kipindi ambacho COVID-19 iliingia kwa kasi, coronavirus. Hapa katikati watu wengi sana wameondoka, na nikaisoma hadithi Ramadhani fulani nakasema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70 faqalilun man tajawaza dhalik, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema umri wa ummati wangu ni kati ya miaka 60 na 70, wachache watakaovuka. Wakati naisoma hadithi hii, pembeni kulikuwa kuna watu naoamudu, miongoni mwao Almujahid Kabir Sheikhuna Mwinsimbe. Nikamtania katika darsa lile, nikaambia Ramadhani hii tamassak ightanim. Nikauliza watu, wewe una miaka mingapi? Wewe una miaka mingapi? Yeye akawa na umri mkubwa kuliko wote. Nikamwambia mpaka pale Mtume aliposema umevuka, maana alikuwa akikwenda kwenye miaka 80 na kitu. Nikamwambia kwa kumtania, angalia bwana, Mtume asema ni wachache watakaovuka 100, hata yeye hajafika, hata sina Abubakar hajafika, hata mkewe Khadija binti Khuwailid hajafika, hata Imamu Shafi, wote wameishia 60 60 tu humo. Nikamwambia sasa hivi una 80, angalia, jitahid. Na wallahi nasaha zile zilimfaa, alijitahid akatia nia sabilillah na akafa katika nia hiyo ya khuruju fi sabilillah. Siku tunasalia salatul janaza pale markazi pale, mtu mmoja ananitumia message kwenye simu, alivyoona sipokei akanipigia, Sheikh, hebu pokea uione hiyo SMS niliyokutumia, naonekana ni muumini wa msikiti huu. Akanambia, jeneza unalotaka kusalia unamjua nani? Akanambia ni yule mtu uliomwambia angalia sana kuipata Ramadhani nyingine. Na hii misikiti mingi ninaozunguka wazee wengi, hata wengine walikuwa wakinipa nauli kwa sababu ya darsa, hivi sasa naona vivuli hawamo, wameshaondoka. Sasa sisi tuna bahati kubwa, korona imetukosa, Lakini wengi tuliokuwa nao mwaka jana walitamani kuingia katika mwezi wa Ramadhani kama sisi, wasali Idi, lakini hawakuchaguliwa. Mimi na wewe mpaka leo tumo tena, na hata nikikalia kiti hiki nawaza mbali sana, kuna sura sizioni wallahi. Katika darsa ya leo Shekhe Mwinsimbe, na tutamtaja kila tunapomkumbuka katika makawanda ya kheri, sawa alikuwa Hamama Masjid, katika njiwa wa msikiti mzee yule. Basi na leo biidhnillahi alkarimu angekuwepo katika darsa, asingeondoka, angesikiliza muhadhara. Walikuwa katika mustamiin. Kwa hiyo nirudie kauli ile ile, haiyapizi. Tumeipata hii Ramadhani hii, tuipokee kwa mikono miwili na tuifanyie kazi, na tusiwe na tamaa kwamba mwaka kesho tutaipata tena Ramadhani. Mzungumzaji mpaka wasikilizaji, si ndio hivyo jamanini? Kaondoka mzee wetu yule, na leo Ramadhani imekuja tena. Tunamshukuru Allah kwa neema hii. Naomba mniazime masikio kidogo nzifasiri aya hizi za saum, lakini kwa sababu kuliani kwangu nina sheikhan kabiran waliyan na mashekhe wawili wakubwa auliyaullah, pale ambapo tutapita sivyo, inshallah watatusaidia biidhnillahi alkarim. Aya hizi zipo katika Suratu Baqara. Suratu Baqara, Mwenyezi Mungu mapema ameanza kutuita katika jambo la saum. Ya ayyuhalladhina amanu, kuna ya ayuhan nas, kuna ya ayyuhal kafirun, ya ayyuhal munafiqun, lakini kuna ya ayyuhalladhina amanu. Mahafidhi wanasema zinafika 80 ndani ya Qur'ani ya ayyuhalladhina, nyingi kweli kweli. Na ukiona hivyo basi imma amrun khairun yurshadu ilayhi. Ukiona mwito huo umeitwa, fungua masikio ya moyo kabla ya maumbile, basi lazima, na hii ni lazima, kuna jambo la kheri ambalo litakutengenezea dunia na akhera, yani kwa lazima, hakuna njia nyingine. Walaqad yurshadu ilayhi. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu ni mtetezi, ni rafiki, ni mpenzi wa waumini, kila mara anavuta masikio. Kwa hiyo lenye maharibiko lazima. Ilianzia kule Suratu Baqara, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u walilkafirina. Ilianzia hapo, zisome sasa, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, mpaka Suratu Tauba, mpaka Suratu Tahrimi kule, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Sasa huu mwito ukisikia hivyo, kwanza usisimke, ujue ni ishu, mtu anaitwa na mpenzi wake, na mpenzi wetu ni Allah. Mwito huu itakiwa tutanabah, ukae chonjo, ujembe fatanabaha ya fulani, hal sami'ta nida, umesikia dhana yako hiyo? Fungua sikio lako. Kwa hiyo lazima kuna jambo lina kheri. Bilaks, kinyume chake, imma amrun nahyun yunha anhu, au kuna jambo lina hatari, tena hiyo hatari yake kwa dunia yako na akhera yako. Ukiingia hapo lazima upate hasara, tena hasara kubwa. Hamna zaidi ya hayo mawili hayo. Kwa hiyo ukiona muumini umeitwa hapo, hebu fungua masikio kidogo. Hii aya ya saumu imefasiriwa sana, tuifasiri tena. Ya ayyuhalladhina amanu, ya Rabbi, unasemaje Mola wetu, waumini tupo. Kutiba alaikumus siyam, Kutiba alaikumus siyam. Hata yule ambaye hakufika sura hiyo, hili neno la kutiba ashalijua, kwa sababu kila shekhe ndo wimbo wake. Hebu tusemeni kutiba alaikumus siyam. Anaona ni neno sahali sana. Sasa lisikilize maana yake. Kutiba, kutiba, furidha, kutiba, mmelazimishwa. Kutiba, mmefardhishiwa. Kutiba, mmetwikwa jambo zito kichwani mwenu. Hapa kuna maneno mazuri ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini. Anayetuita sio mtume fulani, ni mpenzi. Halafu yule mpenzi wetu anatuletea jambo gumu sana. Hii sigha iliyotumika ulama lugha asema ni majhuli. Kutiba, mmefardhishiwa. Kitu kikifardhishiwa kwa njia ya kutiba ni kitu ambacho hakina uwepesi hata kidogo, hakina usahali hata kidogo. Mambo yenye usahali hasemi kutiba, husema kataba. Kataba ala nafsihi rahma, Mwenyezi Mungu ameweka katika nafsi yake upole, rahma. Lakini kitu kikija kwa kutiba ni kitu ambacho ni azizun, ni thaqilun, ni shaqun, ni kigumu. Jambo la saumu ni gumu sana. Ndio maana maneno haya hata tulivyoitwa kwenye jambo baya kabisa la vita, Mwenyezi Mungu alitumia sentensi kama hii, ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qital wa huwa kurhun lakum, mnaitwa mkapigane. Jamani, sijui mnanielewa. Nitakuonesha saumu ugumu wake ni wapi, lakini sina maana uache. Na kwa nini imeingia majuhuli? Mwenyezi Mungu ni mwingi wa haya, ni mkarimu, na Mwenyezi Mungu siku zote anatafuta madhaifu yako apate kukutia nguvu, hataki kukukandamiza. Basi hapa kwa zile haya na ukarimu wa Mwenyezi Mungu akaingiza majuhuli kutiba. Ina maana hii kutiba mmefardhishiwa. Tuulize sali na nani? Like majuhuli mmefardhishiwa na nani? Maana si lazima uwe jamani, mmetumwa, si mtauliza na nani? Sasa nikuulizeni nyinyi, kutiba alaikumus siyam, mmefardhishiwa kufunga, sawa na nani? Hani jibuni sana. Wapi kasema sasa? Mwenyezi Mungu ni mfasaha, yani kuonesha ukarimu wake, ameleta amri kwa kutuonea huruma, kwa sababu si ni wapenzi, akavua ule umiliki wake, kana kwamba hajulikani aloamrisha, lakini ni yeye Mwenyezi Mungu. Maanake ukitaka kumpa mtu jambo lina thamani lakini litamuumiza, mara nyingine hutaki kuhusika wewe. Mfano, serikali itaka kuvunja nyumba zimekaa jangwani, kuna mto, lakini unafahamiana na Shekhe Kombo na wewe ndio kiongozi, hutaki kuonekana kwamba ile amri umetoa wewe, lakini unajua utamsaidia, akikaa bondeni atakufa, lakini hata nielewa, utaambia bwana, serikali ya Jamhuri ya Muungano imeamrisha, kumbe ni wewe. Na hapa Mwenyezi Mungu kwa sababu hili jambo ataka kulileta, akajiweka mbali, kutiba. Manake ingekuwa mimi na wewe, kwa maneno ya kikatili ningesema katabtu, nimekufardhishia. Na Mwenyezi Mungu mambo mengine huwa anapenda kujitangaza, anapenda taadhimu nafs. Inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr. Umeona, inna anzalnahu, Mwenyezi Mungu anataka mjue sisi tumeiteremsha Qur'ani usiku wa makadirio. Ni yeye tu, lakini taadhimu nafs, ataka sharafa, umtambue ni mimi, ilahu ma Allah, nani yuko pamoja na mimi? Sasa hizi inna inna ni nyingi, na hapa ilikuwa asema fa'alna, Alaikum siyam, tumeifanyisha kwenu nyinyi saumu. Katabna alaikum siyam, tumekufardhishieni. Lakini akaweka majuhuli, kutiba alaikum siyam, kaondosha ule umiliki wake ili apate kuongea na wapenzi wake. Hapa ni kwamba Mwenyezi Mungu anatambua jambo la saumu ni jambo gumu, mpaka akasema mwenyewe katika hadithi kudusi. Ahadithi kudusi ni maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu. Kullu amalin ya'maluhu ibnu adama lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi'u bih. Kila matendo, kila amali anaoitenda mwanadamu hii ni yake, isipokuwa saumu tu. Hii ni yako vipi? Maana yake man jaa bihasanatin ashru amthaliha, yani kila kitu Mwenyezi Mungu, kwa sababu anajua sisi binadamu tuna tamaa. Ni'matul haya yuzilu tamaa, huu hai unaleta tamaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea kila amali malipo yake wazi wazi. Ndio maana kila amali anayoitenda mwanadamu ni yake. Nani asojua akitoa sadaka anapata nini? Akienda Maka kuhiji anapata nini? Kuna asojua? Haya, nani anayejua saumu unalipwa nini? Hakuna anayejua. Sasa na hii ni rehema ya Mwenyezi Mungu, angeweza pia kuyaficha, lakini kayaweka wazi. Sasa anasema kila matendo anayoyafanya mwanadamu yote ni yake, isipokuwa hii saumu kwa utukufu wake, kana kwamba hii kaiweka kwake. Fa innahu li, hii ni ya kwangu mimi, na mimi ndo nitajua nitakulipa nini. Lakini yeye ndo walillahi khazainu samawati wal ardh, Mwenyezi Mungu ana ufalme wa kila kitu, mimi ndo nitajua nitakulipa nini. Akaongeza maneno kukutia mori, hata yatruku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli, mpaka mtu anaacha chakula chake cha halali, kinywaji chake, matamanio yake ya halali kwa sababu ya mimi. Basi hii ni ya kwangu mimi, na mimi ndo nitajua cha kulipa. Lakini sasa kutiba alaikumus siyam, nimekufaradhishieni jambo hili la saumu. Halafu akapunguza kidogo ukali wa maneno, kama kutiba ala alladhina min qablikum. Jambo hili ni gumu kweli, ni mtihani kwenu, lakini hata waliopita kabla yenu nyinyi walipewa jambo kama hili, la'allakum tattakun. Lakini lengo nataka mzidi kufaulu, muwe wema, muwe wacha Mungu. Ayyama ma'dudat, na siku zenyewe ni chache tu. Hii yote bado Mwenyezi Mungu anataka kupunguza masala haya ya saumu. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, leo kwa hisani yake Allah tumeingia katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sijui katika uhai wako hii ni Ramadhani ya ngapi? Bwana Mtume anasema ar-Ramadhana ila ar-Ramadhan kafaratun lima bainahuma inijtunibatil kabair. Ile Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii, hiki ni kifutio cha madhambi, kama mtu alijiepusha na ile mijidhambi mikubwa ile. Kwa hiyo kuna watu wanahesabika kana kwamba wapo ndani ya Ramadhani, kama tokea mwaka jana huku zini. Na haya maasi ndio yanayotuletea ukame na chaka. Maasi yana nuksi nyingi sana ndugu zangu wa Kiislamu, na sisi kwa sababu ni binadamu tunatenda maasi. Dhambi unaitenda huwa musabbibu hirmanu rizq. Mara nyingine Mwenyezi Mungu anakutia ugumu wa maisha kwa sababu madhambi ni sababu ya kuzuiwa riziki. Ilikuwa riziki ile uipate, lakini inakuja kwa ugumu na shida ya hali ya juu. Huwa musabbabu hirmanu taa. Lakini pia dhambi zinasababisha unazozitenda mpaka ukawa unashindwa kuwafikishwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingine unatiania inshallah leo nitasali tarawehe, unaona tokea Ramadhani inakwenda tarawehe hazisaliwi. Leo nitasali qiyamul laili, huwezi kufanya kheri. Leo nitasoma angalau juzuu nzima, huwafikishwi kwa sababu ya madhambi. Sasa huu mwezi wa Ramadhani huu umekuja kutusafisha kabisa kabisa, tuwe wasafi.
Tuwe super kabisa. Lakini huu mwezi una mwiko, na huu mwiko ni darsa ambayo nimeitoa na leo nitaisimulia kidogo biidhnillahi alkarim. Mwiko wake, hii miezi mikubwa kama hii haturuhusiwi kuingia katika miezi kama ya Ramadhani tukiwa tuna chuki baina yetu, tukiwa tuna magomvi baina yetu. Najua kibinadamu kuna baadhi ya watu wamekusababisha ukawa una mafundo, ukawa una mafundo. Mwenyezi Mungu kama miezi kama hii humimiminisha sana misamaha yake, lakini mshirikina hamsamehe, wa mushahinun, na mtu ambaye ana chuki endelevu. Katika Suratu Hujurati Mwenyezi Mungu anasema watu wa peponi hawana mafundo. Tumekoseana kibinadamu, wengine tumekatana kindugu. Sasa imeingia hii Ramadhani, itakiwa watu wapatane, watu wasameheane bure bure, na hakuna kosa lisilosameheka. Kuna baadhi ya watu wasema, mimi siwezi kumsamehe, kanifanyia moja, kanifanyia mbili, kanifanyia tatu. Ni lazima uwe na sifa ya kuwasamehe watu, ni lazima uwe na sifa ya kuwaunga watu, hasa tukizungumzia magomvi, utalaka, eda, sijui nini. Hapa katikati kuna mambo mengi. So watu mara nyingi hatuachani kwa wema, huwa tunaachana kwa uadui. Wajua kwa nini nasema watu wasameheane? Kwa sababu kuna baadhi ya watu hawakupenda uwe na maisha uliokuwa nayo wewe, hawakupenda uende kama hivi unavyokwenda, au kama una gari hawakutarajia uwe na gari kama hii, au kama umepata kazi hawakutarajia upate kazi kama hii na uongezwe mshahara kama huo. Wao walitarajia utakuwa tu wa kawaida kawaida tu, maskini maskini. Lakini mahesabu ya Mwenyezi Mungu na mahesabu ya binadamu ni vitu viwili tofauti. Mwenyezi Mungu kakupa nguvu, kakupa heshima, kakupa cheo. Basi binadamu baadhi wanakasirika kwa hili, wanaanza kukukosea sana, wanaanza kukusema, wanaanza kukuchukia, mpaka mtu ukimsalimia unaona ana haraka, kanuna. Sasa watu kama hawa, kwa Muislamu itakiwe uwe na sifa ya kuwasamehe watu kama hawa. Na hii Ramadhan ndo mazoezi yenyewe, kwa sababu jamii hivi ndo inavyoishi. Hebu inama hapo ulipo useme, hivi mimi sina mtu ambaye nipeshana naye Kiswahili? Sio yupo, wapo. Mara nyingine aibu kubwa, umekosana na mzazi wako. Yaani kuna baadhi ya watu watafuta laana za bure, hasalimiani na mzazi wake kabisa kabisa kabisa, wanapeana kisogo. Siku nilikuja muhadhara katika msikiti huu hapa kwenye Kibra hapa kwa nje, niliona vurugu, ngumi zinapigwa hapo mtaani. Mimi naingia ndani ya gari yangu nataka kuondoka, mtu mmoja, Sheikh, hapa palikuwa pana mkono si mchezo. Nikamwambia mkono wa nini? Asema kijana alikuwa anapigana na babake, kamkata mzee mtama, mtama na mzee karusha kichwa, basi tulikuwa tunashangilia, unaambiwa. Sasa kijana huyu anavuta bangi, yuko timamu kabisa. Mtu na baba yake, hizi si laana hizi. Hizi laana za bure bure hizi. Mtu anapigana na mzazi wake, mtu hamsalimii dada yake. Basi haya ndo yanaosababisha ufukara, haya ndo yanaosababisha ukame. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza watu wa peponi utawajua, tizama wakifa namna watu wanavyokuja kusema. Lianna Allaha wadaa alhaqa ala lisani nnas, Mwenyezi Mungu kaweka haki katika ndimi za watu. Yani vile unavyopita mitaani watu wanavyokuzungumza, fulani ni mtu mzuri, fulani ni mtu mwema, Mwenyezi Mungu amjalie kaburi lake liwe na nuru, basi utakuwa mtu mwema kweli. Lakini umeondoka leo tunakusalia, Alama yako, kwani nani kafa? Si yule jamaa yule siku moja pale alimtandika shemeji yake na dadake, haongei na dadake mpaka yupi? Wale waliopelekana mahakamani kwa sababu ya nyumba ya urithi. Yupi huyo? Yule alomfukuza mama yake kwenye nyumba ya baba yake. Kafa yule. Ndio yule sasa. Wewe unachamtema kuni huko unakokwenda. Kwa hiyo binadamu yoyote yule katika maisha yako, hakikisha sina mtu nilomkwaza. Mtume kaanza mbali, si kumkwaza. Hata kama mtu ulimzushia neno ukashusha heshima yake, usikubali. Unajua kuna huququllah na kuna huququl ibadi. Haya lazima myatambue. Hii dini ni 100%. 25%. Jamani waadhini nisikilizeni, madai. Maana kuna mtu kazi yake ya kulingania, mwingine halingania akaona shamaliza dini yote ipo kwake kubwa. Kuna mwingine ndo msomi wa Qur'ani Ijumaa hapa, na kweli akiingia tajidu yake msifanye maskhara. Kuna mwingine kazi yake ni mtoa darsa, ndo msikiti mzima katoa mashehe kila upande. Mimi nakuambieni sasa, 100%, ile 100% ukitoa 25% inabaki ngapi? Wallahi hiyo 25% ndo dini iliyokuwa msikitini tu. Hiyo 25% ndo dini ndogo, ndo kuadhini, ndo kufunga, ndo nini. 75% ya dini iko nje ya msikiti. Muamalatik, muasharatik, muamala wako unavyoamiliana na watu kazini kwako, unavyokopesha na kukopwa, unavyoahidi kazi zako, lakini pia muasharatika, maisha ya ndani ya familia yako. Huko ndo dini kubwa ipo huko. Hata hii mitihani ya kidunia ukiandika, ukipata 25% umefeli. Itakiwa upate 100. Umefeli basi angalau 60%, 75%. Na huku kwa Mwenyezi Mungu ukiwa umepata hizi 25 za nje huko umekosa, wewe unakwenda motoni, kwa sababu hapa msikitini kuna hukukullah, kuna haki za Allah. Allah katika sifa zake ana sifa mbili, afuwun ghafurun. Ana sifa inaitwa afuwun. Afwa ni msamaha. Ulama wakiifasiri afwa wanasema maana ya afwa ni msamaha ambao Mwenyezi Mungu sisi anatusamehe pale tunapofanya upungufu katika maamulati, katika awamiri za Allah. Ndio pale umesali faradhi haijakaa vizuri, anaingiza afwa, anachukua sunna, anadumbukiza hapo. Umeona mambo haya? Umesali sala yenyewe huna khushui vizuri, Mwenyezi Mungu ni afuwun, anakusamehe bure bure mapungufu haya ya kiibadati. Kwa hiyo hakuna shaka Mwenyezi Mungu hizi haki zake mara nyingine atatuachia tu, atatusamehe kwa sababu yeye ni Ghafurur Rahim. Hapa kwenye ibada hapa, na kila mmoja Mwenyezi Mungu anamlipa, anapenda kuwalipa watu thawabu. Hizi ni huququllah. Ukiwa umezipunja Mwenyezi Mungu atakuwekea na mzani huququllah. Lakini kuna kitu kinaitwa huququl ibad, haki za viumbe. Hapa kwenye viumbe, wallahi alqisasa haqqun, Mwenyezi Mungu haingilii mpaka mmalizane, mwekane sawa. Mtu ambaye anaonekana mwema msikitini, sijida kama chapati, njiwa wa msikitini, lakini huku nje zero, huku nje mlaumiwa, huyo hana kheri. Simie suila Rasulullahi an fulanan jaratuna, Mtume aliulizwa, kuna bibi mmoja pale Madina, wanamuulizia jirani zake, asema fulana jaratuna, kuna bibi mmoja hivi Mtume, huyu ni jirani yetu, naharan fi siyaman, Walailan fil qiyaman, usiku qiyamul layl, mchana yuko na saumu na majuba, qawaman sawaman, walakinaha atharthara tuudhi jaraha. Lakini mwanamke huyu shida yake ni moja, mdomo wake mchafu kucha kutwa, mtaa mzima hausalimiki kwa ulimi wake. Lakini bibi anasali, bibi anatoa dawa huyo, lakini mdomo wake. Mtume anamjibia sahabia wake, anasema hiya finnari la khaira fiha. Hajakosa sunna tena, alikuwa zama bora, ulimi tu hajaweza kuishi na watu, hakuweza kucontrol ulimi. Mtume akasema huyo anakwenda motoni bure bure tu. Ndio maana unakuta kuna watu hasanuddin, ni mzuri wa dini, sayyiatul khulq, lakini hana tabia nzuri, hana tabia nzuri, hana tabia njema, hana mzazi, hana shangazi, hana mjomba, hana muamala. Hadithi ya Suhaib radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume kasimulia intalaqa thalathatu rahatin, hadithi ndefu. Kisha akasema watu watatu hao walioenda safari, hata awahumul mabit min alghar, wakachwewa usiku wakaingia pangoni. Fanhadarat as-sakhratu min aljabal fasaddat alaihim alghar, pango yenyewe jiwe likadondoka likafunika. Wenyewe wenyewe wakasema inna lillah la yunjikum min hadhihi as-sakhra illa an tad'u Allaha ta'ala bisalihi a'malikum. Hapa hakuna kupiga simu, hakuna gleda la kututoa, tunakufa humu humu, isipokuwa kitakachotunusuru sisi ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa yale matendo mazuri tuliyoyatenda. Ni yapi matendo mazuri? Mtume akasema walitaja wote wale kilichowaokoa, hakuna alosema ya Rabbi, mimi nilikuwa muadhini mzuri, mimi kwa saumu kweli kweli. Kila mmoja alitaja dini inayopatikana nje, alitaja muamala. Wallahi, mmoja alitaja amali kubwa, muamala kazini kwake anavyofanya biashara, na Mwenyezi Mungu alimsikiliza. Mwingine akataja muashara, maisha ya nyumbani, kuamiliana na wazazi wake. Wa mwanzo alianza kusema ya Rabbi inna liya kana li abawan shaykhan kabiran, mimi nilikuwa na wazazi wangu wote wawili, mimi sio yatima, lakini hawa wazee wangu wawili niliwafanyia wema vile ninavyoweza kuwafanyia, nikajua hii ni dini. Na wao ilikuwa nyumati zilizopita walikuwa wakijua mambo kama haya. Ndio maana unaambiwa dini ni moja tokea zamani. Lakini hawa wazazi wangu nilikuwa chochote lazima niwaanzie wao, simpi mke wala mtoto. Siku moja nilikwama, nilienda kutafuta mti huko mbali, sikurudi mpaka kukawa usiku, hawajala. Na usiku huu huwa wanakunywa maziwa, nikakamua maziwa, fawajadtuhuma naiman, nikakuta wamelala, lakini watoto wangu na mke hawajalala. Fakarihtu an astayqidhahuma, nikajisikia vibaya kuwaamsha wazazi, si adabu. Lakini nikajisikia vibaya kuanza kuwapa watoto na mke wangu kabla ya wao, nikasema si adabu. Mimi nina watoto wengi, miongoni mwa watoto ni hao wazazi wangu. Basi mimi nilikaa na kile chombo mkononi nasubiri waamke, si wakaanza kuamka watoto na mama zao. Jamani, hawa malaika watakufa, wape maziwa au wazee si watakunywa? Azma la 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 la, kwanza wazazi wangu kwanza na hii ni ibada kubwa. Mtu mmoja alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, inna ummi iftutilat, mi mama yangu kishakufa, afa utasaddaqa anha, nafaa kumtolea sadaka yoyote ile? Mtume sema tasaddaqa anha, Mtolee sadaka. Mzazi wako anakuhitaji akiwa hai na hata akiwa amekufa. Wazazi wanatuhitaji. Na akauliza sadaka gani nimfanyie? Asema sakiyul ma, wanyosheleze watu maji. Hata leo nunua maji mengi watu wanywe iftari, tia nia hii ni sadaka ya mzazi wangu itamfikia. Hadithi nyingine Mtume, as-salatu lahuma wasilatu rahimi allati la tusal illa bihima min abarra albirri, katika wema mkubwa wa wazazi, as-salatu lahuma ayi dua, ni kuwasalia wazazi wako, yani kuwaombea dua na kuunga ndugu zake na jamaa zake na baba yako na mama yako. Angalia hadithi inavyokwenda, wasilatu rahimi allati la tusal illa bihima. Kumbe hata baada ya wazazi kuondoka, ili wema uwafikie, waunge dada zako, waunge kaka zako, tafuta ndugu zako. Yani ukikaa nao ndugu zako vizuri, hizi thawabu zinaenda kwa wazazi. Mimi na wewe wazazi wakifa, kisa kuna nyumba ya urithi, ndo tunarogana, ndo tunakatana, hakuna salamu, tunaenda kuongelea mahakamani. Waislamu wawili wazima, tumbo moja mmetoka, hamuongei, mnaongeleshwa na hakimu, tena hakimu mwenyewe hata si Muislamu, kule ndo mnafungua kauli kule. Kwa hiyo tunawatenda wazazi vibaya tunavyogombana, hasatan ndugu. Tena tunagombana kwa kitu cha dunia chenye mpito, hatuelewi mbele yetu kuna hesabu. Wazazi, yuko sahaba mmoja alitoka Yaman kaenda mpaka Madina kwa mguu. Anambia Mtume, ya Rasulullah, jiituka minal Yaman, mimi nimetoka huko Yaman, liubayaaka ala alhijra, ala nusra, ala alhijra wal jihad, nimekuja kutoka huko na kufanyia bai'a niende jihad, hijra yote nipo tayari, mimi nimekuja. Mtume kapanga jeshi lake pale, komando mwingine katoka huko. Mtume akamwambia, awalidaka hai, mzazi wako wewe yuko hai huko Yaman? Ambia naam, tena ni mzee, tena hana wa kumhudumia. Mzazi wangu hana wa kumhudumia, na dini nayo inatakiwa ihudumiwe. Mtume ambia, aturidul jannata, wewe unaitaka pepo? Ambia naam, mimi nimekuja hapa nataka pepo. Asema iltazim qadamaiha fa innal jannata thaman, aljannatu tahta aqdami lummahat fajahid ala walidaik. Hiyo jihadi nenda kapigane kwa mzee wako, kwenda kukaa naye pia hiyo yenyewe ni jihadi. Basi pepo umeacha Yaman, nenda kamhudumikie mzazi wako. Si mnanielewa Waislamu? Leo kuna mtu kaenda maulidini kwa sababu kapangwa kuzungumza, mzazi wake huko anaumwa. Kaenda kwenye mashindano sijui ya dini, ndani kuna mzazi wake yuko taabani. Hii dini ya kwanza inaanzia nyumbani. Wote watu wengi hatuna radhi njema na wazazi wetu, hatujaridhiwa, na ndio maana tunauona moto wa dunia hapa hapa, wallahi alazim. Wazazi mara nyingine tunawafokea, tunawakebehi, na hata kujiintroduce nao mtu anaona aibu kuongozana na mzazi wake, sio kashakunjana ngozi hivi, anambia yule mzee fulani babako, wewe tuheshimiane bwana. Wengine washawachoka wazazi wao, wanaomba wafe wawachie nyumba za urithi. Na usishangae akambeba mzazi wake usiku usiku akamuua, lakini anaona hafi huyu mzee huyu, atuachie. Wallahi juzi nilipata habari kuna mzee mmoja analia kweli, ana wake wanne. Siku moja nikamchokoza nikamwambia, babu, inaonekana unapata raha sana rafiki yangu. Ndio rafiki yangu mzee kweli kweli. Ambia wallahi sina raha hata kidogo. Nikamwambia kwa nini? Mimi sili chakula mpaka nione kilivyopikwa, kwa sababu wake zangu na wanangu wanaomba nife hadi sasa.
Ili warithi nyumba nilizokuwa nazo. Nikishikwa na homa wanashukuru. Tena yuko na mtoto wake mwingine anamlazimisha auze kila pahala. Asema mimi bado sijafa, unaanza kunirithi. Ambia gawanya mapema. Ambia unajuaje kama wewe ndio utatangulia? Asema naye mwanangu, wallahi naogopa kwenda kwangu, anaweza akanimaliza. Ye maisha nikikaa naye tu anasimulia mali zangu. Mzee, ile nyumba unamwachia nani? Kwani nakwambia nakufa, mbona unakuwa hivi? Anza kugombana na wenzie, hata mzee hajafa. Pale ile nakwambia yetu ile, yenu wapi? Mzee asema sina raha, naishi na maadui. Asema ile aya mimi imenithibitikia, inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu, wake zenu na watoto wenu baadhi ni maadui. Asema wallahi, wake zangu na watoto wangu sikuwadhulumu chochote, lakini ni maadui wangu wakubwa, na siku nikifa vigeregere. Mpaka mmoja asema huyu mzee kala nini, wanakufa watoto tu, yeye kabaki, si afe. Mzazi huyu. Nikamwambia babangu, wewe jitahidi, mshike Allah, kisichokuwa riziki hakiliki, watakiacha. Mshike Allah. Lazima basi nashinda na njaa mara nyingine, make alopika chakula simuamini, kina usalama, watanimaliza hawa, mi bado napumua. Na Mwenyezi Mungu anazidi kumpa nguvu. Akija hapa nyote wadogo, ana umri kweli kweli, asema na Mungu anazidi kunipa nguvu. Asema hivi sasa rafiki zangu ni Waislamu, napenda kushinda msikitini. Mzee fulani akinunua miogo tunakula, nikienda nyumbani nikione kimepikwa ndo nitakula. Baadhi ya watoto wanaompenda ambia usije ukala ukipikia. Maisha ndo hapo. Kizazi cha leo ni kizazi kibaya sana. Sasa huyu bwana wameingia kwenye shimo hilo, wamefunikwa na jiwe. Hakusema ya Rabbi, mimi nimehifadhi juzuu 30. Alitaja muamala, muashara, anavyoishi na mzazi wake. Ya Rabbi, mimi nilienda kutafuta mti, wakaamka watoto wanataka maziwa, nikasema hamnywi mpaka waanze kuamka wazazi wangu. Fastaiqadha washariba ghabukahuma, mara wakaamka wazazi, nikawapa chakula chao. Waliposhiba nikamwambia watoto, sogeni, poleni kwa kulala na njaa, lakini siwezi kukuhudumieni mpaka wazazi wangu. Nikamwambia haya, tumieni na nyie. Kisha baada ya hapo, haya mke wangu kamata, kama kuna watumishi hapo, sema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, wewe in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika fafarij anna ma nahnu fihi min hadhihi sakhra, ikiwa jambo hili ndo dini kubwa na nililifanya kutafuta radhi zako, basi nakuomba ya Rabbi utufungulie hapa tulipo. Hilo ni jiwe na uwali ndo huo. Mtume akasema likasogea jiwe. Angalia dua ndo hizo, wewe utaomba nini? Kila ukitaka kutaja zuri huna. Ukiomba ya Rabbi dadangu, kumbe ndo tumetukana na juzi, ai bala. Ya Rabbi mama, kumbe kaniomba hela nimemzimia simu. Kila pahala balaa tu, kila pahala balaa. Na balaa kubwa tulokuwa nayo, watu wa zamani zamani walikuwa wakifika miaka 100, 120. Siku hizi vijana miaka 20, 15, 30 wanaondoka. Unajua kwa nini wanaondoka? Ittaqillaha haithu ma kunt wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Hapa wa khaliqin nasa, waumbie watu tabia nzuri. Hakuna tabia nzuri, ndio maana watu wanaondoka. Zama za Nabii Allahi Musa alikuwepo muumini mmoja na mkewe, ana watoto watano, ana watoto wanne, halafu na yeye mwenyewe watano na mkewe wa sita na mfanyakazi wa saba.
Huyo alikuwa muuminu billah, mcha Mungu, lakini pembeni alikuwa na jirani mbaya kweli kweli. Jirani yake alikuwa si Muislamu, na alikuwa kwa maksudi ni yule alkafiru harbiyu, yule anayepiga vita dini. Akawa anamuudhi sana huyu Muislamu kwa maksudi, anachinja nguruwe, yale matumbo ya nguruwe anakuja kumwaga pale mlangoni kwa yule bwana. Nimekukosea nini bwana? Si kila mtu ana haki ya kuabudu. Elewa yako niache na yangu. Kila siku maudhi, akinywa pombe anakuja kumwagia pale. Huyu bwana aliteseka sana. Akamwambia Nabii Allah Musa, huyu jirani ananiudhi, ananikosea, na yule jirani ana mali. Money is talk. Alfurus inna dirhama wadananira fi kulli amakina kullaha tuksir rajuli mahabatan wa jamala. Fedha sehemu yoyote zinamvika mtu ule uzuri na kuogopewa. Fahuwa lisanun liman arada fasaha. Pesa ni ulimi kwa anayetaka kuongea fasaha. Inshallah mwenye pesa aje awatukane watu nyote hamna adabu, utasikia ndio kiboko yako ndio. Sawa ya ile pesa yake ile. Fahuwa silahun liman arada qitala. Na pesa pia ni silaha kwa anayetaka kupigana. Utapigana na mwenye pesa. Ukifika mahakamani kamnunua mpaka yule mfagia mahakama yule, wewe pigwa dandawe, ondoka we mwizi wewe. Sasa alikuwa na pesa, anafanya fujo kwa pesa zake. Basi akamwambia Nabii Musa, huyu mtu nimemchoka, hebu nenda kamuulize ya Allah ataishi miaka mingapi huyu, mpaka watu wanakuulizia hivyo. Sasa Nabii Musa alipokuja akamwambia yule bwana, nimekwenda kukuulizia, nimeambia huyu ataishi miaka 70. Ambia ha, umeuliza vizuri pia, miaka 70 utafagia matumbo ya nguruwe mpaka ukome we. Akainama akalia. Unajua kuna watu wanakera sana katika maisha. Aliponyanyuka juu akasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ni dua kubwa, afdalu dua alhamdulillah. Mke wake akatoka mbio nje, mme wangu kuna kheri gani naona unamshukuru Mungu? Ambia nimeambia jirani yetu atatutesa sisi miaka 70 ataishi. Akasema alhamdulillah. Akatoka mtoto wa mwanzo, vipi tena, kuna mazuri gani tupeane? Ambia mitihani ya jirani. Asema alhamdulillah, zikafika 3. Mtoto mwingine alhamdulillah, zikafika 4. Mwingine alhamdulillah, zikafika 5. Alhamdulillah. Akaja mfanyakazi baada ya watoto hao wote kushukuru, akawa yeye ni wa saba mfanyakazi. Akamwambia jamani, mbona mnagawana peke yenu kila saa? Alhamdulillah, sio kugawana, yule jirani ataishi miaka 70, wewe si ndio unasafishaga, utaendelea kuteseka miaka 70 hafi. Mfanyakazi akasema alhamdulillahi ala kulli hal, alhamdulillahi bini'matihi tatimmu salihat. Aliposema hivyo mfanyakazi, watu wanasikia vilio nyumba ya jirani, kafa mzima mzima, inna lillahi. Vipi? Asema yule tajiri kafariki. Yule bwana akamuuliza Nabii Musa, Nabii Musa, tuna maskhara mimi na wewe, umeniambia ataishi miaka 70, tumekaa saati hata lisaa halijaisha, mtu kaondoka. Tukikutuma matlaba yetu tunaomba, kama huyafikishi usiseme yako, ushatutia pressure hapa. Ikawa Nabii Musa amepata fadhaa kubwa, akaenda kwa Mwenyezi Mungu. Nabii Musa, kama mnavyomjua Musa na hasira zake, ya Rabbi, maanake Mwenyezi Mungu alimuita Nabii Allah Musa, ya Rabbi, nasema, ambia asikiliza, ya Musa, inni da'autuka imma enti da'autani, we Musa, we umeniita au mimi nimekuita? Umeniita, anta da'autani, we umeniita.
Ambia sasa, kama nimekuita nisikilize kwanza, mimi nilokuita ndo busara, niseme kisha utasema yako. Mimi nimekuita bwana, si nimekuita hapa tuzungumze. Sasa wewe unaanza kusema, unaanza kulalamika, ya Rabbi nimeaibika mtaani. Nisikilize kwanza, nimekuitia nini? Anasema haya, nakusikiliza jalla jalal. Ewa, akamwambia sikiliza Musa, mja anapopata dhiki, kwa ile dhiki asinishukuru, asinikufuru, akanishukuru akasema alhamdulillah, namtilia baraka ya miaka 10. Lakini atakayemdhulumu mwenziwe, wala man sabara wa ghafara, yule aloudhiwa akikasirika na asiende mashariki wala magharibi wala kufanya ushirikina, akafanya subira, akasema mimi namwachia Mungu, ndio hiyo alhamdulillah, kanifanyia hivi, wallahi mimi sina wa kumwachia, na uwezo wa kuroga na uwezo wa kumshtaki, lakini walillahi junudu samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu ana askari kila pahala, wala yaalamuha illa hu, naye ndo anajua askari wake nani atakayenitetea. Mimi nasema kwa hicho ulichokifanya alhamdulillah. Anasema yule anayeapiziwa namnyakulia miaka 10. Sasa Musa huyu kabakiza miaka 70 na hii familia ina watu 7, kila mmoja akasema alhamdulillah. Katika ile miaka 70 alivyosema baba alhamdulillah, nikapunguza miaka 10, ikawa imebaki ngapi? Musa anajibu 60. Mke naye akasema alhamdulillah, akachukua, nikapunguza 10, ikabaki mingapi? 50. Mfanya kazi naye, kila mtoto alhamdulillah, alhamdulillah. Basi mwisho miaka imeisha, nimetoa roho yake Musa. Ndo ana realize, kumbe na hakuna hata mmoja aliosema huyu Mungu haoni mpaka tunaonewa hivi. Wao walisema tu alhamdulillah ala kulli hal. Hii ni dua kubwa, tumesema dua bora ni alhamdulillah. Sasa kijana wa leo niambie, umeandikiwa miaka 60, unapita bombomu mzee mwenyewe mfano kama huyu maskini, kisha kwa mtu mzima unampiga roba tena ya mbao, unamnyang'anya simu yake na makofi unampiga, hawezi kukurudishia. Za alhamdulillah, mzee mwenyewe anasali, Mwenyezi Mungu ananyofoa umri wako. Unakuja msikitini kabisa, msikitini waumini wametoa sadaka zao, unanyofoa saa, unaondoka. Isa akachukua, basi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anapunguza umri. Unakuja tena unaiba simu ya mtu inachajiwa msikitini, mtu mpaka apata kizunguzungu, mwingine simu yake ya 500,000, mwingine kapewa tu ya shemeji yake akachaji, ndo ashaniibia. Mwingine unathubutu kumchukulia mke wake, anafuma meseji, anakuonya brother, mtoto wa mwenzio usinifanyie hivi, ittaqillah ya akhi. Unaambia utanifanya nini? Kwani wewe nini? Utachungulia kaburi? Anatishika. Ambia basi kaka, yaisha, alhamdulillah, namwachia Mungu. Aje yule bwana yuko serikalini, kanambia atanifunga, lakini anacheza na mke wangu. Mwisho huyu mtu anamwacha mke wake, watoto wanapata tabu kwa sababu yako. Hawezi kukufanya chochote, hajaisha. Allah yupo. Kule mwisho Allah asema alaisa Allahu biahkamil hakimin. Aya ile ikisomwa suna yake itakiwa useme bala. Watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladi alamin, kisha laqad khalaqna linsana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbile hilo. Thumma radnahu asfala safilin, tukamrudisha chini katika ardhala umri, akawa mzee. Yakatajwa mambo mengi hapo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema kwa yote haya, alaisa Allahu biahkamil hakimin. Watu wanadhulumiana, watu wameuana, watu wamechukuliana wake, watu wamenyang'anyana. Je, Mungu hatakuwa hakimu siku ya Kiyama? Ina maana Mwenyezi Mungu kama hatakuwa hakimu, haina faida ya kuishi. Mtu kadhulumiwa, kafanya subra, hakulipiza, anajua Mungu atalipia, afu hayupo Mungu atakayelipia. Alaisa Allahu biahkamil hakimin, kweli Mungu yupo na visasi vitalipwa siku ya Kiyama. Ndo watu leo, Yule kijana hata hajaumwa kaamka asubuhi kafa, au kalabange sana, au mada wala hata hatumii tabia. Sasa watu wangapi wewe washakusemea alhamdulillah, ndugu yangu, kwa ujangili uliokuwa nao? Mara nyingine ni ndugu zako wa damu, yani mwingine hadhalilishi nje, anadhalilisha ndugu zake, ananyanyasa ndugu zake, so anacho kitu, so ana hela, mwisho kaza alhamdulillah, alhamdulillah, huwezi kubaki salama. Sasa Mtume asema waatbi'i sayyi'ata alhasana, kubadilisha hii yale maovu yote uliopigiwa alhamdulillah, yabadilishe kwa njia njema. Kila ulomkosa mapema kamtake radhi. Hapa ni huququllah. Unajua kuna hizi toba zina sharti, na wengi tutakufa na dhambi zetu. Ulama asema wajibu an yatuba min kulli dhunub au min kulli dhambi, lazima tutubie dhambi zote. Fa in taba min ba'dhiha, ikiwa mtu atatubia baadhi ya madhambi, sahhat taubatuhu, umekubaliwa toba. Wabakia alaihi baqi min alatham, yale ambayo hukuyatubia yatabaki, hakuna jumla jamala katika madhambi. Kila dhambi moja baada ya nyingine uipe sharti zake. Kuna dhambi ina sharti tatu, kuna dhambi ina sharti nne, lazima utekeleze. Si Ramadhani hii imekuja watu wasemewa madhambi, lakini kama kuna mtu ulimsengenya, hata kama ni mimi, hakuna kusema Ramadhani imefika tushafutiwa madhambi. Sharti yake njoo uje unitake radhi, ndugu yangu Muislamu. Umechukua simu yangu, umechukua hela yangu, wallahi hakuna Ramadhani imekuja sasa Mungu nisame, ile hela sio ya Mungu yangu, nipe pesa yangu, ndugu yangu Muislamu. Hili litakukwamisha siku ya Kiyama. Umemzushia mtu heshima yake imeshuka mbele za watu, umemwaibisha. Talabu afwa au makanahu minhu, lazima uende pale kwake wazi wazi, na ndio dini iliyokuwepo nje hii. Kwa hiyo watu, mtu akifanya istighfari na toba, astaghfir, ajua mimi nishakuwa msafi. Kakwambia nani? Umewakosa watu kibao, umewasengenya watu kibao, umewadhulumu watu kibao, machozi yao yanamwagika sababu yako, bado hujawa msafi ndugu yangu Muislamu. Toba sio kitu cha maskhara, toba sio kitu chepesi chepesi. Kuna baadhi ya visa si tukisoma tunacheka kama tunaona vinachekesha, vina ibra ndani yake. Yupo kijana mmoja alipita safari, njaa inamuuma, akaokota tufaha, apple ile, akaanza kulichukua kwa ile njaa, akaanza bismillah, akala akala, linafika nusu akumbuka la ilaha illallah, kweli ili tufaha limedondoka kutoka kwenye mti limetua katika ardhi. Namjua mwenyewe nani hapa? Unajua nimekula haki ya mtu hapa hapa, hata nitubie kwa Mungu hii toba haipo, mpaka mwenye mali yake nijimakinishe kwake, ruduhu ilaihi, arudishiwe mali yake. Akauliza, samahanini, mwenye shamba hii ndio wewe? Ambia mimi mlinzi tu, mwenyewe anakaa Kibaha huko. Lo, Kibaha tena? Akusema nina mambo mengi. Asema haya mambo mengi machache kuliko mambo ya akhera, mimi namfuata Kibaha. Akaenda mpaka Kibaha, akamkuta mzee mmoja kabeba ile nusu ya ile tunda. Baba, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wewe ndio sehemu fulani una shamba? Ambia ndio mimi. Unataka kulinunua? Ambia hapana, niliokota ile tunda nikawa nakula. Muamala huu, nilikuwa na njaa, nafika katikati tu nakumbuka, hii mali ya watu hii. Kwa hiyo nilikuwa naomba unisamehe, ubinadamu umenipitia, nimekukosea. Mzee kalitafsiri kwa njia nyingine, wewe ndio utakuwa mwizi wa siku zote, na leo umekuja kunifanyia kejeli kabisa. Ndugu yangu, mimi sikusamehe fi dunia wala akhira. Watu kama wewe nawatafuta sana, na mjumbe angekuwepo ungekupeleka mbele wewe.
Ingekuwa mimi na wewe, maana msamaha wetu wa kuwakilisha. Wewe umewasengenya watu afu unaanza kupeana mikono, mashekhe, Sheikh Nasoro, bwana tusameane, tunasemana sana. Mimi sijakuelewa, sema unasemana na nani? Mara nyingine watu wanasengenya kwenye vikao vya dini, wallahi. Yaani wapo kwenye shura wanaona kama wanachukua ahwali vile. Vipi kuhusiana na Othman Michael? Siku hizi yule kaacha juhudi yule. Siku hizi kafungua kiwanda cha ramli yule. Rukia tu dunia shekhe yule. Hamna kitu. Hana juhudi yoyote. Alafu ukikutana na Othman Michael mikono, inshallah tusameheane shekhe, tunasemana sa. Mimi sisemi, wewe sema kama umenisema. Hakuna kona kona. Hakuna kona kona, hakuna ujanja siku ya kiyama. Yule bwana asema nisame, ambia sikusame. Yule kijana akaanza kulia, mzee wangu basi mimi nitakulipa. Ambia wala hela sitaki. Hapa tunafundishwa msamaha unayemwomba mpaka aridhike. Sio kama kutoa salamu, bwana nishakuomba msamaha, hutaki, Mungu atanisamea. Hilo halipo. Akaambia sasa wewe inaonekana utaka kusamehewa kweli, lakini ushanikosea. Na hilo tunda nilikuwa nataka nikauze. Nishasema yasiguswe ya matunda, lakini mimi bora nisikusamee bwana. Wacha ukachomwe na Mungu. Mzee usifanye hiyo. Mwisho akaambia basi nitakusamehe, lakini kwa masharti na lazima utekeleze. Akaambia inshallah, kama hayana kumwasi Mwenyezi Mungu nitatekeleza, hata uniambie nilale hapa mpaka asubuhi, mimi ninachotaka msamaha, lakini baada ya sharti hizo utanisamehe? Ambia nitakusamehe. Haya, lete kalamu nikuandikie masharti mkataba. Sharti la mwanzo, inna liya bintun, mimi naye binti yangu. Ehe, huyu binti yangu mimi nataka wewe umuoe. Nimuoe? Mbona mambo mepesi hayaingi akilini? Mimi mwenyewe msela, lakini asubiri watu wamkosee alafu awape binti, atakuwa mzima huyu? Mungu wangu, binti yangu huyu nikishakuwa babako mkwe nimekusamehe fi dunia wal akhirah, na sina choice nyingine. Mzee uko tayari? Mungu wangu, bado unajishauri? Ambia nipo tayari mzee, nipe jiko hilo, lete mkeka ipigwe fatiha hapo. Analeta lakini shingo upande. Sasa sharti yenyewe toke lini? Asema haya, anamwozesha, basi shakuozesha sawa, na nishakusamehe inshallah, alhamdulillah, nishakusamehe. Aisha. Haya, mke wao unajua alipoambia hata sijui. Sasa ingia pale nyumbani kwangu, ukifika gonga mlango, atatokea binti yangu. Nimeshamwambia juu ya habari zako kila kitu. Na ni huyo huyo akitokea mkumbatie, ni mkeo, tushasameheana. Haya, nenda baba, mimi nakusubiri, nenda kwa mkeo kule, kapeane maziwa, mswalishane raka mbili, usisahau kumshika na kifua, kumwombea dua ya hasadi, sawa? Haya, inshallah hakuna harusi hapa, wewe nenda. Anaenda step mbili tatu, ambia hebu njoo kwanza, nimesahau. Naam, ambia huyo binti nilokuozesha wallahi ni kipofu waoni. Ambia la haula wala quwwata, nilijua tu. Tena nyingine nimesahau pia, nkiziwi hasikia, sema inna lillahi wa inna ilaihi. Lakini pia ni kiwete utabeba, ambia la haula, basi wacha nitaenda kuona huko huko mzee, nilijua tu uniozeshe hivi hivi. Akaenda anagonga mlango, akatoa salamu. Ile salamu najua sitoitikiwa, naenda kuchukua mlemavu mimi, lakini ile baraka tu, salamu alaikum wa rahmatullah. Ase wa alaikum salam. Akatoka binti mzuri, mme wangu, ambia wewe usiniguse, baba yako ni muongo sana. Takhayaru linutaifakum min irqa dasas, siwezi kuwa katika familia ya waongo, hili ni haramu, kwa hili nimefeli. Ambia wallahi mushkadhub, ni mkweli babangu.
Si mwongo, ni kweli baba yangu ameongea kweli kimaanawia, kakwambia mimi ni kipofu. Ni kweli upofu wangu sikuwahi kuona jambo la haramu maishani. Msafi mimi, sio mtu wa kuperuzi Facebook. Tena mimi nasema mwanamke wa Facebook mimi sioi, anajua kila kitu. Kuna mdogo wangu mmoja ni hafidh, alioa mkewe hafidha. Wallahi hii habari ya kweli. Alioa mwanamke anajihifadhi, ana nikabu full, ana kila kitu. Alipomchukua mke wake, yule binti alikuwa akimiliki mtandao wa Facebook. Kuja kumchukua watu wanamcheka, kumbe mke wako ndiye huyu. Kweli ni binti hafidh al-Quran, lakini alishajitupia uchi wa mnyama mitandaoni dunia nzima, picha zake. Nchi ya Mombasa, wala siituhumu na si kwamba ndo tabia zao. Yuko bwana mmoja alikuwa akichati kwenye Facebook, huko kuna machafu mengi, akamwona mwanamke mzuri mrembo, ambia hi my cutie my city I love you so much, where are you? Basi wakaanza kuongea kuongea, nitumie basi kidogo, nitumie hivi. Mwanaume kafika point, siwezi kustahimili, tuonane my dear. Unajua kule watu wahuni wengi, anaweka picha si yake, tuonane tuonane, tukutane tukutane, tena mimi na magari, angalia anajiintroduce. Akaambia basi inshallah mimi nitakusubiri kituo cha basi. Akatoka na gari yake zuri Prado fulani hivi, anafika kituo cha basi, ambia uko wapi dia? Anamkuta mwanamke amepiga glass, miwani na baibui. Ha, uko wapi? Nipo, nimekuona, nimekuona. Mashallah, umbile lako zuri. Anafika karibu kushusha kioo, la ilaha illallah, kakuta alikuwa akichati na mtoto wake wa kumzaa, khain na khaina. Anamwambia wewe unafanya nini? Unafanya nini hapa? Ambia na wewe unaenda wapi hapa? Ambia toba, ingia ndani ya gari turudi mama nyumbani. Akamwambia ole wako, mwambie mama yako huu mchezo. Ambia na wewe ole wako unizuie kwenda night club usiku natoka, usinizuie, kwa sababu mimi mtoto mshenzi na wewe baba mshenzi zaidi wewe. Wamerudi nyumbani hoi taabani. Kwa hiyo mimi kweli ni kipofu, sijaona mushahadati mambo mabaya, lakini pia mimi kiziwi, sijai kusikia mambo ya haramu. Lakini mimi pia kweli kilema, sijai kwenda hata sehemu yoyote ya starehe, sijui mimi. Leo mke unayemuoa kila taarabu, kila muziki inaopigwa kesha aenda, maasi ya kila upande kashayatekeleza, mpaka sema nikaona bwana inatosha, bora nitulie sasa niolewe, shamaliza ujana wangu. Na wewe unaingia kwenye kifaa hicho, utakwenda na maji. Kwa hiyo muamala, huyu bwana aliogopa kitu kidogo kama hiki, alistighfar mpaka akapata msamaha. Ni waja wema waliopita. Baadhi wanasema hawa walivyooana ndo walimzaa Sheikh Abdul Qadir Jailani rahimahullah. Angalia asili hiyo, walizaa mtu mkubwa, mwanachuoni mkubwa. Sheikh Abdul Qadir ni katika ulama, ni katika alim ambaye alikuwa ni mcha Mungu sana, na alikuwa na zuhudi. Alikuwa na zuhudi katika mwili wake, katika moyo wake. Lakini Sheikh Abdul Qadir, maana wengine akitajwa mori utaka kupanda, Abdul Qadir pia ni katika ahli baiti wa Bwana Mtume Muhammad. Lakini Sheikh Abdul Qadir ni mwanachuoni ambaye ulama wenzio wanamsifia, wanamtolea ushahidi, wasema kana la yanamu lahu fatwa. Ni mwanachuoni ilikuwa kwake hailali fatwa, yani ukimuuliza anakupa hapo hapo na ilokuwa sahihi. Lakini shehe mwingine atakwambia ngoja kidogo nikafuatilie fatwa, kesho njoo. Lakini ukija na masala yote hapo hapo anakupa.
Abdul Qadir Jailani alipelekwa nafikiri Gaza alivyokuwa mdogo kwenda soma, akawekewa na mama yake 40 dinara, dirham, akawekewa dinari au dirham 40 na mama yake akazifunga kwenye nguo hapa, akaambia nenda mpaka nchi ya Maka kasome, mimi mama yako nakuhusia jambo moja, anzimil haqa, mwanangu Abdul Qadir, utafanikiwa, usidanganye kwa njia yoyote, uwe mkweli. Alikuwa mdogo Abdul Qadir Jailani, uwe mkweli. Akaenda njiani, wakakutana wale maqati'u tariki, waporaji, wakawa wanaua watu, wakawa wanahitaji dirham 100. Watu wametolewa nguo, wamepigwa. Yeye alipewa tu mtu, nenda na huyu mwanangu akasome. Sasa yeye kawekwa katika kundi la watoto, zikaanza kusachiwa zile pesa. Watu wakaambia kama hazikufika 100 hamuendi, mnauliwa. Chombo kimezuiliwa, msafara, watu wote wamelala chini, kila mmoja toa hela, toa hela, sina tena, sina jambazi. Basi mmoja akafanya kama istizai, anamuuliza Abdul Qadir, we mtoto huna dinari 40? Ambia ladaiya nazo. Ambia mtoto hatuchezi na watoto sisi, ziko wapi? Ambia hizi hapa. Akazitoa, hizi hapa dinari 40. Ambia ha, we mtoto hatukudhania kwamba unazo, kwa nini usifiche? Ambia kwa sababu umeniuliza na mamangu alinihusia mimi kusema uongo. Daima naliambia niwe mkweli, kwa hiyo namhofu, namuogopa mama yangu, namheshimu sana. Majambazi wakasema la ilaha illallah, ikiwa huyu mtoto anamwogopa mamake na huku hatamuoni, kwa nini sisi tusimwogope Mwenyezi Mungu anayetuona? Warudishieni watu gharama zao waondoke, na sisi tumepata hidaya. Wakapata hidaya kwa fadhila na karama ya Abdul Qadir Jailani. Hawa watu walipikwa mapema hawa. Ndugu zangu wa Kiislamu, maudhui yetu nataka kusema ili tufanikiwe, tuishi vizuri mtaani na watu, tusikosane na watu, tusiwe na tabia hizo, na hii ndio dini. Yaani leo ukiuliza tabia mbovu mbovu za ajabu, wizi na vibaka, njoo kwa Waislamu. Yaani Waislamu mpaka leo wanaitakidi kwamba hii dini yao ya kuuaua tu. Kwa hiyo hata vikija vikundi vya ajabu, uaua, jihadi, vinanasibishwa na Uislamu. Uislamu haumo wala hautambui jazba kama hizi, na wala hakuna historia Waislamu walipigana ili watu waingie katika dini yao. Hakuna kitu kama hicho. Udhina, angalia aya zilivyokuja, wamepewa ruhusa wakapigane kwa sababu wao walidhulumiwa, kwa sababu wao walidhulumiwa. Angalia adabu ya vita. Wala taktuluhum hata yaktulunakum, msiwapige watu mpaka wakupigeni, na mkiwapiga wapigeni kama vile walivyokupigeni. Wala ta'tadu, msichupe, msizidishe. Hii adabu hii. Mtume alikuwa tokea Maka, Waislamu wanapigwa, wanaonewa, na wakionewa shaddu baghdha, hasira inawapanda, lakini Mtume ambia tulia, tulia, tulia. Hakuwa mtume wa mori mori. Lakini leo hii matusi tunayo sisi, kejeli tunazo sisi, kuoa kuacha, kuoa kuacha, sisi. Dini inachezewa sana. Kwa hiyo kila mmoja anasema hivi, narudia maneno ya mwisho. Ramadhani ya mwaka jana na mwaka juzi tumezungumza na ndugu zetu tuliozungumza nao wametoweka. Maneno ya mwisho nasema hivi, Ramadhani ndio hii, inama chini, umewasengenya watu wangapi? Wote mmoja baada ya mwingine kawatake radhi, wabembeleze sana. La kwanza. La pili, umemwibia nani? Wengine tulibahatika kufanya kazi maviwandani humo, umeibaiba kwa kina mzee Zakaria huko mpaka umejenga, kwa kina Bakhresa huko mpaka umejenga. Hiyo nyumba ya watu hiyo, shekhe wangu. Yule mzee kabla hajafa kamtake radhi mapema, hakuna njia ya mbadala.
Uliiba simu msikitini hapa, rudisha. Chochote kile rudisha, alafu muombe Mwenyezi Mungu akusamehe. Pumzi ndio hii. Na siku nyingine ukifanya hivyo hutorudia tena, labda kosa moja tu usifanye, maanake ukifanya utaondoka sasa duniani. Umetembea na mke wa mtu. Mtu mmoja siku moja asema, sasa shekhe, itoba nimetembea na mke wa mtu, sasa itabidi yule mwenyewe nikatafute panga niende naye polini, shehe wangu. Nikifika kule mbia al-akhi, chukua mke wako, shika ili panga, nifanye chochote unachokitaka. Wewe ufikiri atakuacha? Atakuacha? Mwehu mmoja we hawezi kukuacha, na wala usithubutu. Imam Ghazali rahimahullah ili alilizungumzia akasema, ukiwa umetenda dhambi kama hii usiende kumwambia yule mwenyewe katika jitihada yake, kwa sababu utaleta madhara mengi. Kwanza atamwacha mkewe tu, atapata tabu, sababu ni wewe, tamaa zako. Isipokuwa akasema tenda kheri nyingi kwa ajili yake. Umeelewa vizuri? Lete hela nyingi sana hapa kwa ajili ya mayatima. Imamu, mwezi wa kheri utanatasadaka, kumbe moyoni unasema Mungu, sababu za jamaa hizi nimemdhulumu. Kasema hiyo ni njia njema, haina madhara. Nenda hata hija nzima Maka, milioni 10 zikuishe, lakini sio hija yako. Mimi namhijia fulani limdhulumu, na hii ni dhulma kubwa, hii ni dhulma. Tena hapa kwenye wake hapa usipaongelee, mke anauma sikia hivi hivi, maanake watu hawana hofu. Mimi nakutana na watu wengi sana, mtu asema, shekhe, nimeogopa kutenda dhambi tu, sikutaka kuisambaratisha ile ndoa, make mke wake kanaambia, bwana, kama hutaki niivunje ndoa yangu, basi nipe mimba nikampachikie mume wangu nikumbuke ukumbuko wako. Basi nikaona nimpe watoto wawili tu, kwa hiyo wale wanangu wale sio wa jamaa wangu. Jamii ya Kiislamu. Na mwanamke alivyokuwa haina mbaya, pua yako sawa sawa, dhalimu mkubwa we, tajibu siku ya Kiyama nye. Pachikiwa watoto. Habari nzito, habari nzito. Na wengine wanawake wanasali lakini zinaa bado hawajaiacha. Azina jarima yahtazu arshu rahman, zinaa ni dhambi ambayo ikitendwa inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu. Na Allah anauliza, vipi, mbona vurugu kunatingishika? Ambia kuna kidume huko kaingia gesti ndani ya Ramadhani. Alafu ile tupu unaoizini ile itakufedhehesha siku ya Kiyama, itabandikwa usoni mwako fedheha, ambayo unaona mheshimiwa wenu huyo na visuti suti vyake alikuwa akipita, mnapiga makofi baba, ndo huyo sasa. Angalia usoni mwake, moja imeandikwa Fatuma, nyingine sijui Maimuna, sijui na zinakudai zile haki. Fedheha kubwa siku ya Kiyama. Na uchi wako utarefushwa ziraa 70, utanuka dunia nzima, utaungua katika ardhi siku ya Kiyama. Akhasta qitatun min lahamika, umechukua kipande cha utupu watu waambie waoe, wewe unazini. Na hapa ukiisoma aya, zinaa na uwaji na ushirikina ni daraja moja. Yani katika kukasimia uzito wa zinaa na uwaji na ushirikina vimekuja pamoja. Dhambi nzito nzito hizi, na hizi ndo zinazoturudisha nyuma. Zinaa, jambo baya zaidi, inasababisha khianatul lisan. Watu wanaokufa vibaya, watu wanaozini. Ile siku ya kufa mbia sema la ilaha illallah, usemi, lakini maneno mengine unasema. Wewe uijui, najua, sema sasa kiwewe kile. Alafu azina dain, Manzana yuzna, zinaa ni deni. Wallahi, umezini mtoto wa mwenzio, ataziniwa mamako. Unaona? Mtu mmoja anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia ya Rasulullah, mi uko vitani naona hata usinipeleke uko Roma. Hao wanawake wa Kiroma mi hoi, yani wale watoto wa kizungu. Au Mtume, mi naomba uniruhusu nizini watu wengine bwana. Unasemaje wewe? Niruhusu nizini afu nitaswali. Lakini niachie Mtume, ni watoto watoto, we niachie nilipuke mzee, hakuna cha ukimwi, niachie Mtume. Mtume akaambia good job, kazi nzuri unayoomba, sasa sogea hapa. Unaonaje mtu akikwambia shekhe, mashallah, nimepata mwanamke mzuri, nimemwingiza gesti, twende ukamwone shemeji yako. Ukija kutizama dada yako akuzaliwa, unaonaje? Ya Rasulullah, usinipigie mifano hiyo bwana. Unaonaje mtu akwambia bwana, jana nimetembea na mwanamke mtu mzima mzuri kweli kweli, ukija kutizama mama yako mzazi, unasema nitaua, nitaua, nitaua ya Rasulullah. Akaambia basi yoyote utakayemzini ni dada wa mwenzio, ni mama wa mwenzio, ni shangazi wa mwenzio, naye atajisikia vibaya zaidi yako wewe. Mtume akampiga piga kifuani, akamwombea dua, zile ghariza za uchafu zikamtoka. Kwa hiyo yoyote utakayemzini, wallahi ujue huyo ni binti wa mtu, huyo ni mtoto wa mtu, huyo ni dada wa mtu, na hakuna ambaye anafurahia ndugu yake afanyiwe uchafu. Sasa nikikuambia we huna laana nini wewe? Wajua makafiri wale wakubwa wakubwa waliopita walikuwa hata hawazini, walikuwa shirikina. Kuna baadhi ya kauli Firauni hajawahi zini. Sasa we ukizini unaonaje? Upo Abu Jahali hajawahi zini. Hindu kabla ya kuslimu aliomba kufanya beia pale, Mtume akamruhusu, akamwambia miongoni mwa masharti usizini. Akashangaa, atazini hurra, muungwana anazini, mimi naweza nikazini? Huyu hakuwa Muislamu. Leo Muislamu wa swala tano zinaa kwenda mbele. Wallahi hapa si mnaona hapa tulipo, mnanielewa? Sema hivi, ambaye hajazini anyoshe mkono juu, tusikie kesho usije mhadhara shekhe, mazambi maneno gani unaongea haya? Ndoto kweli kweli. Yani leo ukimkuta mtu hajazini, huyo anaitwa ameishiwa. Lakini nyie hamjazini, sawa eh? Naongelea mfano, nyie wote wacha Mungu hapa. Zinaa mbaya wallahi ladhimu, na hii itatumbua, alafu inaleta umaskini. Mtume anasema anayezini anavuliwa imani katika mwili wake kama anavyoivua kanzu. Ukijua zinaa ina balaa. Kuna kijana wangu mmoja, pole yake, nikamwambia sogea hapa wewe, unajua zinaa bora azini kafiri, lakini akizini Muislamu lazima utagundulika. Nikamwambia inshallah kheri, mimi naona kuna kitu unanificha, hata ufanye chini ya ardhi, midamu wewe mwanafunzi wangu nitajua tu. Shekhe hamna bwana, shekhe. Nikamwambia nitajua, wallahi nitajua. Wewe unafanya kazi ya ruqya afu ufanye ujinga, nitajua. Akainama, shekhe hamna kitu lakini. Nikamwambia nitajua. Wewe unakuja umechelewa alfajiri, nikikutafuta alfajiri sikuoni, kwenye ruqya naona unasinzia. Wewe sio msafi wewe. Siku mbili tatu naletewa kesi. Haya, kulikoni? Kampata binti, Mungu naye sio kama Athmani kama mimi. Kajaribu, anambia mara moja tu, afu ilikuwa utani utani, hakuna utani utani, mimba tena mapacha, alafu mtoto mwanafunzi. Nikamwambia miaka 30 jela. La ilaha illallah. Wao watu msikitini waniombee dua. Nikamwambia wakuombee dua gani wewe? Si nilikwambia.
Shekhe alilazimisha. Ngapi? Una hata aibu mwanamke akulazimishe? Umeona wapi katika hii dunia? Umeona wapi? Hivi vitu havina maskhara tena. Ukiwa mtu wa dini ukigusa tu Mwenyezi Mungu anakumbua hapo hapo. Kuna mtoto mmoja alikuwa mzuri, anaongea nasaha nzuri, anapendeza katika mawaidha. Basi siku hiyo sijui imekuwaje bwana, sijui ndio siku ya kwanza kathubutu tu, kafumaniwa msikitini, akapigwa stop, akamwambia sasa kuanzia leo wewe usitoe tena mawaidha wala hutuba. Sawa shehe wangu? Inshallah. Nikamuuliza sasa wewe kwa nini shekhe umeyafanya nawe haya tena msikitini? Unajua alinijibu shekhe, Allah kakadiria inshallah. Kaambia mpumbavu mmoja wewe. Hii ni kadari ya Allah. Nikamwambia haya babangu, inshallah Allah amekadiria. Allah tusamehe inshallah. Niongee mambo manne mniulize maswali. Mchana Ramadhani, kwa bahati mbaya mtu akila au akinywa, faliyutimma saumahu, asifungulie, ajue Mungu kamlisha na kamnywesha. Kwa hiyo ukisahau umekula mpaka umeshiba, mshukuru Allah, sema Allah kanilisha. Allah atulishe mchana inshallah, semeni amin. Usifanye maksudi. Hilo la kwanza. La pili, atakayetapika inaweza ikatokea, aendelee na swaumu atakayetapika, lakini atakayejitapisha saumu yake imevunjika. Sawa eh? Atakayeamka ni mchafu, katoka kulala na mkewe, hajawahi kuoga, aendelee na saumu yake, haina shida. Kuna hadithi hizi, kuna hadithi ya Abu Huraira alishawahi toa fatwa, mtu akiamka na janaba saumu hana, lakini baadaye akaisikia hadithi ya Mama Aisha asema ni sahihi zaidi, akisema aliamka na Mtume sawa, wakiwa ni wachafu, kwa hiyo saumu ipo. Kwa hiyo saumu ipo. Ni sunna kuanza na tende, ni sunna kuanza na tende. Ukikosa maji, ukikosa basi vitu vingine, lakini faradhi ya chakula tufuturu na chakula cha halali. Allah hana haja na saumu ya mtu ambaye hajajizuilia na uongo. Yaani Ramadhani ukiwa unaongopa, saumu yako inaharibika. Kutizama kwa matamanio, kutizama imo, yani ukigeuka hivi afu ukaona balaa unarudisha macho, ile mara moja haina tabu, lakini ukianza cha pili tena, hebu tena, saumu inaondoka. Sawa eh? Kuna mkorofi mmoja asema kama hii ya mwanzo upati dhambi, basi mimi nikitazama naganda hapo hapo. Shati ya nia hiyo, saumu imeondoka. Sawa eh? Saumu imeondoka. Pia haipendezi kwa kumbatia na kuwabusu wake zetu mchana wa Ramadhani. Mtu ana wake wanne lakini bado mroho tu kila saa nyumbani. Nenda zako ukakae msikitini huko, kasome Qur'ani huko, kwa sababu ukifanya tendo hilo mchana wa Ramadhani, adhabu yako baada ya Ramadhani unafunga miezi miwili. Utaweza we? Mwezi mmoja tu umekutoa jasho. Sawa eh? Aha. Vijana bwana, mtihani. Kuna kijana mmoja maskini, mchana Ramadhani alishawaizini mchana Ramadhani, nikamwambia wewe utafunga miezi miwili, na hajafunga. Na hajafunga. Sema shehe, mtihani shehe wangu, watu wanakula mimi nafunga. Ambia shauri yako, tilka hududullah, hiyo ndo mipaka ya Allah. Kwa hiyo Ramadhani saumu ni siri. Kwa hiyo kila mmoja awe na jukumu la kuihifadhi saumu yake. Pia lugha chafu, unajua kuna baadhi ya watu haongei neno tusi, hata akishukuru tusi, akifurahi tusi. Kwa hiyo pia mtu ambaye matusi matusi anaiharibu saumu yake. Mwingine amefunga anaenda kuangalia picha chafu, picha chafu wenyewe wanaita pilau, zinapewa majina hizo.
Huyu naye ameharibu saumu yake. Kuangalia baadhi ya move sio nzuri, picha watu wanacheza uchi, kuna haribu saumu. Kusikiliza laghwi sana kuna haribu saumu ya mtu. Mambo yaliyoruhusiwa, kumeza mate imo, make watu waoga mpaka mtu mate anakauka mdomo tu hamezi, meza mate. Kuoga mchana wa Ramadhani kupunguza ukali wa saumu inaruhusiwa. Sawa eh? Inaruhusiwa. Wale wauza duka tuheshimu mwezi. Akija mtu, shekhe, naomba soda, ukumbuke kuna wazee, kuna wagonjwa, kuna wasafiri, nifungie. Akiondoka mpe, lakini mfungulie hapa hapa, huyo usimuuzie mchana wa Ramadhani. Mwambie uheshimu mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo hata yule ambaye si mfungaji au heshimu mwezi, aende akale ndani kwa siri, itapendeza zaidi. Tumefahamu sawa sawa eh? Mtu alolala akaota mchana Ramadhani yuko na mke, bado saumu yake haina shida, bado saumu yake haina neno. Mtu atakayetokwa na madhii, mara nyingine inakuwa ni maradhi. Kuna wadii, kuna manii, kuna madhii na kuna bauli. Mtu akitokwa madhaun, maji yale ya uzazi, kwa hali ya maradhi, hana shida, lakini kama anateremsha kwa sababu ya matamanio, saumu yake itakuwa matatani, saumu yake itakuwa matatani. Maswali matatu, maswali matatu, maswali matatu. La mwanzo, wa alaikum salam.
Shehe, huyu mwenye kuzini mchana wa Ramadhani adhabu yake ni kufunga miezi miwili mfululizo. Je, huyu waliotokwa na maji ya uzazi kwa sababu ya matamanio, saumu yake si itaharibika? Au hukumu yake inakuwaje?
Atailipa baada ya saumu yake.
Na hukumu
Huyo alioiharibu saumu, fa alaihi alqadha, atalipa ile ile saumu siku za kula mchana. Ina maana saumu ukiiharibu, ina maana ile siku yako imekufa, na pamoja na kufa adhabu yako uruhusiwi kula, nabaki na njaa hivyo hivyo, lakini free of charge, hamna kitu hapa, hamna kitu. Jengine? Naam, wa alaikum salam.
Nina swali nje kidogo ya mada hii.
Naam,
Niliwahi kusikia kwamba majini waliwahi kumwasi Nabii Suleiman alayhi salam. Sasa nitaka kujua hasa uasi huo ulikuwa katika eneo gani mkubwa?
hebu rudie kwa sauti.
Niliwahi kusikia majini waliwahi kumwasi Nabii Suleiman alayhi salam. Sasa nitaka kufahamu uasi huo mkubwa ulikuwa katika eneo gani?
Sawa. Nabii Allah Suleiman alikuwa Mwenyezi Mungu alimdhalilishia upepo. Yaani katika dunia kuna wafalme wakubwa hawa wanne, waumini wawili na makafiri wawili. Makafiri ni huyo Karuni na Namrudi, matajiri sana. Waumini ni Dhulqarnain na Suleiman, lakini Suleiman bin Daudi aliwashinda wenzie. Allah alimdhalilishia mpaka wadudu wanamtumikia, anaongea nao, upepo, ndege na majini. Sasa Nabii Allahi Suleimani alishawahi kupata mtihani katika historia ndefu. Ufalme wake upo kwenye pete yake. Aliingia uani akaiacha ile pete, akaja jini mmoja akaichukua ile pete akaivaa. Alivyoivaa, kwa sababu majini wanaweza kujibadilisha, akajibadilisha muda ule ule akawa kama Nabii Suleiman. Akaenda kwa wakeze, akawaambia wakeze Nabii Suleimani, sasa hivi atakuja Ibilisi, atajifananiza na mimi, atatokea huko chooni, akija mtwangeni kisawasawa, mimi mume wenu nimesema sawa sawa, mume wetu. Wanawake 1000 wa kutwange, unaona mchezo? Alikuwa na wanawake 1000. Una wangapi? Mmoja.
Ndo maisha, vumilia. Basi bwana, kana lahu alfu mraa, alikuwa na wanawake 1000. Na siku moja alishawahi kusema usiku mmoja nawatia mimba wake zangu 70, na akafanya hivyo. Wewe unaweza kwa wiki mara moja? Au sema mawazo. Mawazo gani shekhe? Taabani. Tena leo nimekuja na dawa nguvu ya kiume iko pale, tanunua inshallah. Sijaja nayo, haiachu ukija nayo. Hata leo ukiona mabango mengi ya waganga, mganga kutoka Kigoma, sana sana kutoka Sumbawanga. Sumbawanga kuna waganga. La mwanzo takurudishia nguvu za kiume. Uongo? Tena unamkuta mtu anayesoma na kuchukua namba, kizee kimezeeka ngapi? Anaeka na miwani. Sasa miaka 70 hiyo utaka nini tena babu? Sasa alivyotoka kule, wake zake wakajua kweli, wakampiga. Kabidi naye kujihami akimbie. Yeye akajifanyisha Nabii Allah Suleiman, akakaa kwenye kile kiti chake cha enzi na bakora ile na ndevu zile, akataka kuwaingilia wake zake. Mwenyezi Mungu kumnusuru nabii wake wote akawaingiza kwenye kalenda zao, yaani wanawake 1000 hakuna hata alokuwa tahara. Mungu fundi. We vipi, mimi naumwa na wewe unanitania nini? Njoo uone. Akasema hivi hivi inaruhusiwa. Wakatambua hili ibilisi hili sio Suleimani. Nabii Suleimani, inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, hawezi kututaka tukiwa chafu sisi. Huyu anasema hivi hivi. Wakasema huyu siye yule tulompiga ndo mume wetu. Wakamshtukia, wakaanza kumfukuza kwa usaidizi wa Asaf bin Barkhia. Historia ndefu. Hapo ndo walipomuasi hapo. Swali zuri. Swali la mwisho. Swali la mwisho. Swali la mwisho linasemaje? Hamna maswali.
Maswali hakuna, lakini tulikosa faida ya wale watu watatu, wale watu watatu walioingia kwenye kile pango, jiwe likawafunika.
Wake watatu.
Kwa faida ya mtu mmoja.
Kwa haraka haraka shekhe anauliza wale watu watatu walioingia pangoni. Haya. Mmoja aliomba juu ya wazazi. Wa pili alikuwa mfanya biashara, boss. Alikuwa analipa watu mishahara. Ila mtu mmoja alisusa. Akamwambia mshahara wenyewe ndio hivyo, umenicheleweshea. Kula na watoto wake, akaondoka. Asema fathamartu lahu ajraahu. Ile pesa niliyotaka kumpa nikaizungushia, nikawa tajiri zaidi kuliko mwanzo. Baada ya muda kazunguka, kaona huu ni ujinga kuacha pesa yangu, akanifuata. Akamwambia wewe mwalimu, anaanzia huko, wewe mwalimu, wewe nipe hela zangu bwana. Aambia kullu ma tara min ajrika, kila unachokiona hapa hela zako. Ambia usinitanie bwana, unanifanyia kejeli kwa sababu sina hela. Ambia wallahi. Yule naye hajapigiwa, kacheza, kakomba kila kitu, hamna mswalie Mtume. Asema kaniacha muflisi, sina kitu. Haya yote niliyafanya kwa kutafuta radhi zako. Jiwe likasogea. Wa mwisho huyu balaa, mimi na wewe tusingeweza. Asema alikuwepo mtoto wa ammi yangu, dada yake, yani mjomba wangu binamu, alikuwa na mtoto wa kike very beautiful, mzuri huyo, umeelewa vizuri. Nikamtaka, akakataa kwa sababu mcha Mungu. Nikasomesha we, kachomoa bwana, nikasusa, nikaondoka. Baadaye nikawa tajiri, kukatokea njaa kijijini, na mimi nina makontena maghala ya chakula. Si akanijia yule binti akanambia, kaka vyuma vimekaza, nisaidie. Akambia ehe, wewe unakula vyangu na mimi nakula vyako, unaonaje?
Nitakupa kila kitu, nitakununulia simu ya smartphone, utaingia Facebook. Binti kuangalia shida anazo. Unajua hela zinabadilisha akili, wallahi hela zinabadilisha akili. Siku moja nilikuwa pale markazi kabla haijawekwa kapeti, nilikuwa nasoma kitabu Dhuhur. Bismillahirrahmanirrahim, nasomea Waislamu. Bwana mmoja alikuwa anasali hapa kwenye mfuko wake wa shati ikabiringika, ikadondoka shilingi 200. Kwanza pale kwa rukuu aliganda kwanza. Wewe unaona mchezo 200 hiyo. Basi ilimpunguzia utulivu wa sala. Kila akiswali basi anasogea kidogo kidogo, sijida kaenda kupigia pale pale kwa 200. Tuna mchezo. Pesa hiyo. Pesa sio mjomba wako kabisa. Basi bwana yule akapewa pesa, akasema nishakubali. Ambia ingia kwenye ghala hii, chukua ngano, chukua tambi, chukua hiki, peleka nyumbani mkale. Wewe unapata tabu, watu kama sisi tupo. Sasa saa ngapi ahadi yangu? Inshallah baada ya asiri. Asiri mbali, njoo saa 9. Basi si wamepanga saa 9, unajua ile ahadi ya uzinifu. Kila akikaa naona muda hauendi, saa ngapi? Masaa bado. Tafikiri anasubiria kufuturu. Kila akienda anatokea wapi? Mbona haji? Atakuja kweli? Mara akaja bwana. Wakaenda sehemu wakajifungia kwenye jumba hilo. Binti ambia funga milango. Hata kukiwa kuna tundu ya msumari ambia funga pale. Ambia mimi nishafunga kila pahala. Maana pale kwa kitundu cha mlango akaona kuna kijicho kinafanya fanya hivi kinachungulia. Funga na pale. Kufunga kumbe kuna kitoto. Wewe mtoto nenda huko. Shafunga. Ambia kuna mlango mmoja hujaufunga. Mlango wa Allah. Allah anatuona. Ukiufunga mlango wake mambo mazuri. Akaambia huo siwezi sasa. Basi nenda zako. Akamwacha. Wewe na mimi unaweza? Utaanza hayo mambo ya Allah yanakujaje? Mbona umechukua vitu vyangu hujamtaja Allah bwana? Akamwachia na vile vitu alivyompa. Huyo ndo watatu. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.